Naam, sehemu iliyopita tulishia hapa. Wilson kamtoa Bebe out, mwisho wa siku wanaishia kugombana tu baada ya Bebe kugawa namba kwa mshikaji mwingine ambaye alikuwa katika eneo lile. Huku nyumbani anaonekana Angela, yule mfanyakazi wa nyumba hii, akibishana na mtu hapa karibu na geti. Angela anaonekana kukataa kufuata kile ambacho mwamba anataka. Jamaa alijaribu kumlazimisha Angela lakini akamfukuza. Mama akatokea pale, ilimsaidia sana, akamwambia Angela, achana naye, hebu njoo huku uniambie nini shida. Angela ana hasira sana, anaonekana jambo lile limemkwaza mno. Mama anauliza imekuwaje? Anasema huyo mimi simfahamu mama, nilikuwa natoka tu sokoni, ananifuata tu ananifuata mpaka hapa nimefika getini naye yupo hapo. Mama anacheka sana, anasema Angela bana, wewe ni mtu mzima na ni mwanamke mzuri sana, kwa hiyo lazima tu wanaume watakusumbua mwanangu. Angela anasema hapana, mimi sitaki wanaume. Mama anauliza pale, kwani huna mchumba mpaka sasa? Angela anasema mchumba atoke wapi? Mimi sina kabisa, na hapa nilipo sijawahi kukutana na mwanaume. Mama anashangaa, mdada mrembo hivi inawezekana vipi akawa siri, yani hajakutana na mwanaume mpaka sasa? Basi mama akapata wazo pale, lakini kama anajifanya amepotezea hivi, basi unaambiwa Angela anatukana tu wanaume pale, ye mama anacheka. Mama hapa anaongea na mwanaye kama kawaida, anasema nina habari njema. Huyu alikuwa ni mwanaye ambaye yupo ugaibuni huko, anaitwa Donald. Anasema nina habari njema kwako. Anasema nafikiri nimepata mwanamke mzuri ambaye anafaa sasa kuolewa na wewe. Anauliza ni nani huyo? Basi mama anasema kuna msaidizi wetu hapa nyumbani, ni binti mzuri sana na nimegundua kipo kitu ndani yake, nitakwambia huyu ni mwanamke anafaa sana. Jamaa anasema hapana, mfanyakazi tena mama? Basi mama akasema we subiri, nitakwambia vitu vizuri tu. Kumbe mama yeye amemwelewa sana mwanadada Angela, kwani anajua kijana wake atakuwa akapata mtu kanyoka sana. Basi mambo ni tafrani tu ndani ya nyumba hii. Sasa mtoto aliyekuwa anaongea naye sio yule Wilson wa humu ndani, bali ni kijana wake wa kwanza ambaye yuko huko mtoni. Kwa hiyo mama akaona lile jambo amuite Angela naye amshirikishe, na ndio hapa wanaongea. Mama anasema unajua nina kijana wangu yupo ugaibuni huko, basi naomba tushirikishane jambo mara moja. Angela anasema he, na kusikiliza mama. Mama akasema nimeona itakuwa vizuri kama nikikupa namba yake muwe mnawasiliana. Angela anashangaa, anasema naongea naye nini mimi, mtu yupo Ulaya huko? Basi mama akasema hapana, mtakuwa marafiki tu. Angela akauliza jina anaitwa nani? Akaambiwa anaitwa Donald. Basi bibi akasema sawa, itakuwa hivyo. Yupo jikoni huku simu inaita. Angela akaona akapokea, lakini namba ni ngeni. Anapokea hapo, jamaa anasema hello Angela. Nani tena wewe? Anasema mimi ni Donald, mama kanipa namba yako. Basi Angela kapagawa. Ah, mkubwa, heshima yako bwana. Ah, hapana bwana, niite tu Donald. Ah, utazoea taratibu. Basi jamaa akasema nielezee kidogo kuhusu wewe. Angela akajimaliza pale, unaambiwa kwa huyu mwamba Donald. Ndio hawa hapa sasa. Akarudi kaanza kusimulia kwa shoga yake kwamba tayari huko kampeni zimeanza. Dada anasema bila reforms usiingize chama chako kwanza. Utani kidogo hapo kwamba jimbo sasa limeanza kugombaniwa na Angela naye anatakiwa kupeleka timu uwanjani. Unaambiwa hapo shoga yake akaanza kumpa somo tu, mambo kama yote ni mwendo wa kushika mapembe tu ili bwana Donald apagawe mazima. Unaambiwa sasa Angela akaanza kuneemeka na mema ya nchi. Yeye kila muda yupo kwenye ziara tu, anasahau mpaka majukumu yake. Penzi jipya tena, basi anaambaambaa tu kwenye kuta za nyumba kama mjusi huyu. Baadaye sasa, baada ya Angela kukata simu, Donald anarudisha mpira kwa mama. Mama yeye ni kama refarii wa Morocco, anasema ushindi ni wako, we jiangushe tu kwenye box, mimi nitaweka tuta. Mama anasema nitaongeza nguvu kwa kila kitu kuhakikisha mnafanikisha jambo langu. Wewe niambie tu unataka nini mwanangu. Mama anaenda kama Elie Mpanzu, yeye kazi yake ni kusambaza upendo tu. Huku sasa bidada Salome, demu wa mwamba Wilson, wanakula maisha tu. Wamemwita Angela hapa, kuna maagizo. Anasema chukua hiyo nguo na ukazifue vizuri, na naomba utumie mikono sio mashine, na zisipotakata utazirudia tena nakwambia. Salome ndo kamaliza hivyo. Angela alitaka kuongea jambo lakini akaona pazito hapo. Anayemlipa mpiga zumari ndiye kachagua wimbo tayari, akabeba nguo na kuondoka zake. Bado bibia Salome analalamika, anasema mbona amesema tu okay basi, kwa nini hasemi okay ma? Yani anataka ile heshima kwamba yeye ndiye mke wa bosi humu ndani. Wilson anamtuliza mtoto taratibu hapo. Mama akamkuta hapa anafua.
Anauliza kwa nini hutumii washing machine? Angela anasema nimeambiwa nisitumie na Salome. Mama anasema hizo nguo za Salome? Angela anasema ndiyo. We, mama amejaa moto hapo. Hawajashtuka tu kama mama ameshachagua upande tayari, amemchagua bibi Angela kuwa mwanaye sasa. Akasema naomba uache kila kitu uende jikoni kaandae msosi. Angela anasema hapana madam, lakini kaambiwa acha kila kitu nimesema mimi. Mama sasa akaona aende huko huko ndani. Mama kaja kuwaka huku, unaambiwa hakuna anayeamini kama kabadilika kiasi kile. Akasema naomba tabia zako hizo uwe mwisho leo. Mambo ya kuja hapa na kuanza kutoa maelekezo iwe mwisho leo. Mbali na hapo utaishia getini huko. Mama kamaliza kaondoka zake. Basi unaambiwa huyu Salome aliwaka sana kwamba mama yako hanipendi. Wilson alijaribu kutetea lakini palikuwa pazito. Salome akasema najua kabisa atakuwa yule mchawi, ngoja nikamuonyeshe sasa. Wilson alijaribu kumzuia lakini huyo asikii, kakimbia jikoni. Kaanza makelele pale kwamba umeona ukanisemee, we mwanamke mjinga kiasi gani? Basi pale Angela hajakaa sawa, akawekwa kibao. Wilson kaona pazito humo. Bado wote wanashangaa, naye Wilson kapata cha kwake. Pale sasa kamchokoza Angela. Angela yeye kwa bosi wake umwambii kitu. Akasema kaa nyuma huku. Akakutana na kibao cha mwanamke maji ya kwanza. Kibao cha hapo Salome hakuamini kabisa. Akasema natoka humu na hamtaniona tena. Wilson bado haamini nini kinatokea mle ndani, lakini zaidi kama ameguswa sana na namna ambavyo Angela ameumia yeye kupigwa taratibu humu ndani, huenda tutaona mengi tu. Acha tuone. Nilikwambia Salome huyu ni tapeli tunaye. Huku yupo na mpenzi wake mwingine anaishi naye, na mpenzi wake huyu anajua kabisa Salome yuko na Wilson, lakini wameamua iwe hivyo ili tu maisha yaende, kwani Wilson ni wa kishua na anatoa mahitaji mengi sana. Salome anampa stori mpenzi wake kwamba huko house girl kanichapa kibao, basi hata mjomba naye haamini kama hilo limewezekana. Siku nyingine hapa mama anaamua kufunguka kwamba kaka yao anataka kumuoa Angela. Wilson kapagawa, anasema inawezekanaje kaka yangu anataka kumuoa mfanyakazi wa ndani? Na kwa nini muda wote huu hamniambii? Jamaa anatetea sana kwamba hawezi kuoa mjinga huyo hajasoma. Mama anasema mimi nimesema na hakuna wa kuzuia jambo hili. Du, pale mabishano yakawa noma sana. Jamaa yupo njiani kwenda ofisini, anapigiwa simu na kupewa taarifa mbaya kidogo kwamba kaka yake Donald kapata ajali na yupo hospitalini muda huu. Aisee, amewahi nyumbani, anampa taarifa mama yake na inakuwa huzuni sana. Mama anauliza, mwanangu hajafa? Wilson anasema yupo mzima bado mama. Mama anajaribu kupiga lakini hakuna mwitikio haraka. Wilson anauliza, tumwambie Angela au tuache kwanza? Basi pale wanapagawa sana, mambo ni mazito. Mama na mwanae Wilson wanakaa kikao cha dharura hapa, kwamba mama anasema unajua kwamba tulikuwa tumepanga kabisa siku ya kwenda kutoa mahari. Sasa ili tusiwavuruge upande wa Angela, naomba tufanye jambo. Wilson anasema unataka kusemaje mama? Mama anasema naomba umwakilishe kaka yako, wewe usimame kama mchumba wa huyu Angela. Jamaa alipinga sana, akaona mama analeta habari za giza tu hapo. Angela naye siku ya pili leo Donald hapatikani na kule hawajampa taarifa nini kimetokea. Rafiki yake anampa matumaini kwamba atapatikana tu, asiwe na shaka. Angela mambo yatakuwa sawa. Angela anamuuliza mama, vipi mbona Donald hapatikani mpaka leo, kuna shida gani? Ananipa wasiwasi sana. Mama anasema hata sisi hatumpati kwa sababu amesafiri kwenda nchi nyingine, lakini atapatikana tu. Pia nilitaka tujadili jambo hapa. Mama anasema unajua, kutokana na aina ya kazi ya Donald yupo uhamishoni kwa muda mrefu, hata miezi 4, na huku tayari tumepanga tarehe ya ndoa. Sasa ili mambo yetu yasiwe mengi mpaka tumsubiri yeye, itakuwa ngumu sana. Bora huyu mdogo wake asimame badala yake na mfunge ndoa, kisha wewe utaenda tu kwake. Angela hana shida yeye, shida ni kwa chuma kile Wilson. Siku ndio hiyo ikafika. Maneno ya familia ya Angela yalitangulia na mila kadhaa pale, maelezo yakatolewa na mshenga pia. Baadaye akasema kwa upande wetu tumemaliza kila kitu, mtupatie tu sasa mke wetu aje hapa. Basi Angela akaitwa pale aje. Angela unaambiwa ameweka ukali, basi kapendeza balaa kama sio yule mfanyakazi wa ndani na manguo yake. Basi taratibu zikafanyika. Angela ampe maziwa pale Wilson ambaye anasimama kama mume sasa kwa siku ya leo. Jamaa naye akaweka uzito pale kutimiza mila na desturi. Jambo liliisha salama kule. Angela unaambiwa kama mtoto sasa wa huku. Unaona kazi hiyo eh? Acha mchezo kabisa. Mama na Wilson sasa Wamewekeana sura za mbuzi tu, mara simu inaingia na Wilson anapokea, lakini aliishia kushangaa tu na asiseme kitu. Mama anauliza kuna nini? Jamaa aliondoka pale sebleni. Mama alimfuata anauliza nini, niambie tafadhali. I say, Wilson anasema mama tafadhali jikaze. Mama anasema nini? Wilson anasema Donald amefariki. Mama aliumia sana pale kwa kupokea taarifa zile. Wilson alijitahidi kumnyamazisha ili Angela asishtuke nini kimetokea mle ndani. Angela bwana, siku anamkuta mama analia hapa, yupo na huyu anko wao. Anauliza nini? Wanajaribu kumficha lakini akawa mkali sana, anataka kujua kuna nini. Basi siri ikafichuka na Angela akajua kwamba Donald amefariki. Pale palikuwa hapatoshi sasa. Angela anajiona hana bahati, anavurugwa sana na anaamua kupanga vitu vyake ili aondoke, maana sasa pale anaona kama hana nafasi. Mama kaja huku kwa huyu Wilson kuzungumza naye kiutu uzima sasa, anataka amuoe tu Angela. Yupo na anko wake huyu dokta, wanamshawishi ili wamalize jambo lile, na anko anakazia kwamba kitendo cha kumwakilisha kaka yako tayari ulimuoa tu yule binti, kwa hiyo maliza tu jambo. Wilson alitafakari sana jambo lile. Taratibu akaanza kukumbuka nyakati bora ambazo walikuwa pamoja na Angela. Alimuonyesha upendo licha ya kwamba yeye alimchukia sana. Angela yupo huku kinyonge sana, mara mlango unagongwa na sio mwingine bali ni mwamba Wilson. Angela anashangaa, hakutarajia kumuona hapa, imekuwaje tena? Wilson anasema nimekuja kwa ajili yako. Angela anasema sijabeba chochote cha kwenu, niacheni jamani. Jamaa anasema hapana, sema nimekuja kukuchukua wewe turudi nyumbani. Angela anasema hapana, siwezi kurudi, nilijua umemrudisha kaka yako. Angela hataki kabisa. Wilson anasema ujue hata kimila mimi ni mume wako tayari, kwa hiyo unatakiwa tu urudi pale. Basi pale Wilson alipiga saundi zote, lakini Angela amesimama msimamo wake kwamba hataki, hataki kabisa kurudi kwa mwamba huyu. Amekuja kumpa mrejesho kwamba nimeenda kwa Angela kumtaka arudi, lakini nimekwama. Huku Salome ni kilio tu. Wilson amemposti bibi Angela. Salome anasema imekuwaje tena, tafadhali usiniache jamani. Jamaa akasema tu nikujulishe na namba hiyo usipige tena. Basi huku Wilson aliongeza ubunifu na jitihada kubwa sana, yote ni kuongeza mapenzi mazito zaidi na zaidi. Angela amelegeza kamba sasa, hatimaye amekubali kurudi mjengoni. Kwa mara ya kwanza Wilson na Angela wanakumbatiana hapa. Mapenzi ndo hayo sasa. Mambo si mambo, Angela sio wa kienyeji tena, ameanza kupewa treatment za kishua, mix out kama hizo. Basi bana, hatimaye ndio hivyo, yule alianza kuwa mfanyakazi wa ndani leo kawa mke, na Salome ambaye alimtukana sana bibie Angela leo yupo juu ya mawe. Na movie yetu unakuwa mwisho hapo, mwisho mzuri kabisa wa penzi la Wilson na Angela. Subscribe channel yetu kwa movie kali zaidi kila siku.